Basi wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa The Final Warning TV, ni siku nyingine tena ambayo Bwana ametupatia nafasi ya kuweza kukutana mahali hapa kwa ajili ya tafakari ya neno lake. Nipende kukaribisha wewe ambaye unanisikiliza, lakini wewe ambaye unanitazama moja kwa moja kupitia media hii ya The Final Warning TV. Yawezekana leo ni siku yako ya kwanza kabisa kukutana na media hii, huenda kupitia mtu fulani ameshare linki, lakini huenda amekutajia tafuta ya media fulani. Basi kupitia neema ya Yesu Kristo leo tena tumepata nafasi ya kuweza kukutana na kutafakari neno lake ambalo tazidi kutusogeza karibu na yeye katika wakati kama huu. Kumbuka, nitazidi kuwakumbusha wapendwa, kadiri siku moja inavyozidi kusogea mbele, inavyopita, kumbuka kwamba siku moja imepungua katika zile siku ambazo zimesalia, na hivyo tuna kazi kubwa ya kufanya. Tumeangalia somo lililopita, lakini tunao muda mchache sana. Kumbuka masomo haya mengi yanayotolewa kupitia media hii. Kwa muda wako nazidi kutafakari, maana yako mengine ambayo sitaweza kuyarudia, ila nitakuelekeza tu kwamba ili tuliangalia katika somo fulani, na wewe kwa muda wako unaenda kujifunza kwa undani zaidi. Leo tutakuwa na tafakari nyingine, na ninatumaini na ninaamini ya kwamba wengi mmengojea kwa shauku kupitia media hii ya The Final Warning TV, na wale ambao mnatutazama kupitia Facebook pia kwa jina la Innocent Mpeka, kwa wale ambao mnafuatilia kupitia Facebook, lakini wale ambao tunafuatilia kupitia YouTube channel The Final Warning TV. Nipende kuwakaribisha wote kabla hatujaanza kuangalia ni kitu gani ambacho Bwana anatamani kuzungumza na sisi katika siku ya leo, ni kitu gani ambacho Mungu anatamani kukijaza katika mioyo yetu. Basi niwaalike wote pale ulipo, wewe ambaye unanitazama, ikiwa unayo nafasi ambayo unaweza kusujudu pamoja nami, kupiga magoti, basi tuweze kupiga magoti kwa ajili ya ombi. Baba yetu mwema, Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa wakati huu. Asante kwa nafasi ya pekee uliotujalia jioni ya leo kwa ajili ya kujifunza neno lako. Asante kwa sababu Roho yako Mtakatifu atauisha kila nafsi, kila moyo wa yule ambaye yu tayari kusikia sauti yako. Asante kwa sababu leo utazungumza nasi kwa namna ya pekee na kwa namna ambayo huenda haujawahi kuzungumza nasi kupitia masomo mengi tuliyojifunza katika media hii. Tunakusihi katika somo la leo likajibu maswali ambayo yanazunguka katika akili za wengi juu ya kutaka kuelewa tunataka tufanye nini katika wakati huu, tuende wapi, tusimame wapi. Na tunakusihi Bwana wetu mwema leo ukajibu maswali ambayo yanafanya watoto wako wengi wamechanganyikiwa katika ulimwengu huu tunakoelekea ukingoni kabisa mwa historia ya ulimwengu. Asante kwa sababu leo utazungumza nasi, utazungumza na mioyo yetu iliyojeruhiwa na mwovu. Tunaamini ya kwamba utamtia nguvu kila mmoja kusonga mbele kwa ujasiri, tukilitumainia jina lako. Ni kupitia jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo tunaomba tukishukuru, amen. Basi leo tutaenda kuangalia mambo kadhaa. Tutaenda kuangalia mambo kadhaa kupitia Biblia na vitabu vya roho ya unabii. Tunaenda kuangalia ni namna gani tunapaswa kusimama katika wakati huu. Tutaenda kujifunza kwa kina kabisa kile ambacho kilitokea katika kipindi cha Israeli ya zamani, lakini ambacho pia kinajirudia leo na ambacho kinawachanganya wengi kiasi cha kushindwa kuelewa tusimame kwa namna gani, tusimame wapi sasa, tufanyeje? Leo tutaenda kuangalia, na kwa neema ya Kristo Bwana ataondoa mashaka katika akili ya kila mmoja. Tutaenda kuona sehemu ya kwanza, tutaenda kuangalia namna gani viongozi wa General Conference of SDA na moja kwa moja tutaenda kuangalia mahojiano ambayo yalifanyika na kiongozi huyu aliyepita, kiongozi mkuu ambaye alikuwa akiitwa Ted Wilson. Tutaenda kuangalia ni namna gani amekataa kile kinachoitwa independent ministries ama huduma binafsi ama huduma ambazo au amekataa watu ambao wamejitoa kumtumikia Mungu lakini pasipo kuungana na General Conference, yaani kufanya kazi ya injili pasipo kuwa chini ya General Conference, kuwa chini ya Conference Unions. Tutaenda kuona ni namna gani Ted Wilson amekataa watu hawa kwamba Tutaenda kuona kwa kina namna gani amezungumza, lakini tutaenda kuangalia Biblia inasema nini, roho ya unabii inasema kitu gani kuhusiana na independent ministries ama huduma binafsi, kama ambavyo tunajifunza kupitia media hii huduma ambayo haiko chini ya General Conference. Tunafanya kazi ya Mungu, tunafanya kazi ya Injili pasipo kuwa chini ya mfumo wa General Conference. Kwa hiyo tutaenda kuona ni namna gani Ted Wilson amekataa huduma hizo, lakini tutaenda kuona Biblia inasema kitu gani. Lakini mwisho wa safari tutagusia kwa kidogo kuona namna gani mtindo wa ulimwengu unaingia ndani ya kanisa, lakini tutaona ni namna gani viongozi wanakuwa mstari wa mbele kuingiza tamaduni za kipagani ambazo zinaendelea kulichafua na kuliharibu kanisa katika kipindi hiki, kipindi cha mwisho kabisa mwa historia ya ulimwengu huu. Kwa hiyo nipende kukualika wewe mtazamaji na msikilizaji, lakini pia nitoe tahadhari. Wako wale ambao wanakuja kupitia kuangalia media hii kwa ajili ya kudhihaki, kwa ajili ya kutukana. Kwa hiyo hao wote pia tunawaalika kujifunza pamoja, lakini nitazidi kuwakumbusha kwamba kutukana hakutanisaidia kitu, hakutanipunguzia mwendo, hakutafanya chochote kwa ajili ya kutikisa imani yangu. Lakini tunazidi kuwaombea wale ambao bado nuru yao, nuru hii ya ukweli wa leo haijapambazuka katika akili zao, wapate kuelewa ni nini ambacho tunapaswa kufanya kwa wakati kama huu. Kwa hiyo leo tutaenda kuona kabisa ni namna gani Mungu anazungumza nasi, ni nini ambacho Bwana anatamani tufanye, lakini anataka tusimame wapi. Na tutaenda kuona kupitia Biblia, kupitia roho ya unabii, kama tunavyokuwa tukifanya The Final Warning TV, tunasoma. Hatuhitaji mambo ambayo hayatakuwa na ushahidi kutoka katika neno la Mungu, ili kila mmoja achague yeye mwenyewe asimame wapi. Kitabu ni cha Isaya 42. Tufike hapo msikilizaji, kitabu ni cha Isaya 42, ndipo tutaenda kuanza tafakari yetu katika jioni ya leo. 42 Isaya mstari wa 6, neno la Bwana linasema, mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa. Fungu la 7 anasema kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Leo tutaenda kuona pia Waadventista wengi wa Sabato ni wafungwa. Tutaenda kuona vizuri kabisa ni namna gani wa Sabato wengi wale ambao wanaitwa Waadventista wa Sabato wengi wamefanywa kuwa watumwa, wamefanywa kuwa wafungwa, wafungwa chini ya vifungo vya shetani. Lakini leo kama Bwana anavyowaita watumishi wake katika kipindi hiki cha mwisho, anasema nimekuita. Nimekuita. Kazi gani ufanye? Moja, kuwafumbua macho vipofu. Lakini kitu kingine anasema kuwa agano na nuru ya mataifa. Sikia, anasema kuwa agano na nuru ya mataifa. Kitu gani kingine? Anasema kuwafungua wale walioketi katika nyumba ya utumwa. Kwa hiyo hivyo vyote tutaenda kuangalia ni namna gani wa Sabato wengi, wa Adventista wa Sabato wengi ambao Mungu amewaita kuwa huru wanafanywa kuwa watumwa. Tutaenda kuona ni watumwa wa nani. Lakini tutaenda kuona namna gani huyu kiongozi anavyokataa independent ministries, lakini Mungu anasema nini na namna gani taratibu na tamaduni za kipagani zinavyoingizwa ndani ya kanisa, lakini Mungu anataka tufanye nini? Hiko ndiko kitu cha pekee kabisa ambacho tunapaswa kukielewa kwamba Bwana anataka tufanye nini in such a time as this. Isaya ni kitabu cha Isaya 49. Twende msikilizaji, kitabu ni cha Isaya 49 na mstari wa 6. Isaya 49 na mstari wa 6 anasema, naam, asema hivi: ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu ili kuziinua kabila za Yakobo na kuwarejeza watu wa Israeli waliohifadhiwa. Zaidi ya hayo, nitakutoa uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia. Mungu anauliza, je, ni jambo dogo kukufanya kukuita uwe mtumishi wangu? Je, ni jambo dogo? Ni jambo dogo kukuita ufanye kitu gani? Anasema kukuita uwe mtumishi wangu ili kuziinua kabila za Yakobo.
Kuziinua kabila za Israeli. Anasema kitu gani kingine? Anasema na kuwarejeza watu wetu, watu wa Israeli waliohifadhiwa. Je, ni jambo dogo kukuita ili kuziinua kabila za Yakobo? Kukuinua, kukuita katika kazi. Tunaenda kuona Bwana ametupatia utume ambao ni wa hali ya hadhi ya juu sana, ambao hatustahili kabisa, hatustahili hata kwa muonekano tu, hatustahili kufanya hii kazi, lakini ni rehema za Mungu tu ambavyo naye ametushirikisha kwa kuwa ameona kupitia hiyo huenda tukasafishwa nasi kwa ajili ya kujiandaa kuokolewa. Anasema, je, ni kazi ni jambo dogo kukuita uwe mtumishi wangu ili kuziinua kabila za Yakobo? Katika fungu la Isaya 46 tumeona moja, kuwafumbua macho vipofu; mbili, kuwafungua waliofungwa katika nyumba ya utumwa. Wafungwa waliofungwa katika nyumba ya utumwa, lakini kuwa nuru, kuwa agano mataifa. Anaongeza katika fungu la 7, Isaya 49 fungu la 7 anasema, Bwana mkombozi wa Israeli mtakatifu wake amwambia hivi yeye aliyedharauliwa na wanadamu, yeye anayechukiwa na taifa hili, yeye aliye mtumishi wa wao watawalao, wafalme wataona, watasimama, wakuu watasujudu, kwa sababu Bwana aliye mwaminifu, mtakatifu wa Israeli aliyekuchagua. Anasema Bwana aliyemchagua mtumishi wake kama alivyomwita Isaya. Hata katika wakati huu Bwana anawaita watumishi wake kuziinua kabila za Yakobo, kuziinua kabila za Israeli, kuwarejeza watu wake waliofungwa katika nyumba ya utumwa, nyumba ya ufungwa wa kabila za Israeli. Bwana anawaita watu wake katika wakati kama huu. Kwa hiyo tunaenda kuona ni namna gani viongozi hawa katika mahojiano wanaozungumzia suala la independent ministry ama huduma binafsi. Ninakosa Kiswahili ambacho kitakidhi kabisa independent ministry. Kwa hiyo ni watendakazi ama taasisi. Sasa taasisi, kumbuka kama ni taasisi inaanza na hata mtu mmoja aliyejitoa kwa ajili ya kazi ya Kristo. Watu wanaofanya kazi ya Injili wasiokuwa chini ya General Conference. Je, hawa watu Biblia inasemaje? Biblia inasemaje? Tutaenda kuona namna gani Biblia inavyosema, lakini namna gani Ted Wilson anasema. Tutaenda kuona vizuri. Tutaenda kuona vizuri na tunapaswa kusimama upande gani katika nyakati hizi za mwisho, wakati wa majaribu mengi. Mitego ya shetani imesukwa kwa ujanja mkubwa sana, ujanja mkubwa sana, lakini Bwana hata waache watu wake. Tunamsikiliza katika mahojiano hayo ambayo aliulizwa.
Pastor, you have
Mchungaji, una changamoto mpya ambayo baba yako uliyejifunza sana kutoka kwake, ambaye pia alikuwa ni rais wa General Conference, kamwe hakushughulika nazo, ambayo ni mitandao ya kijamii, ulimwengu wa kidijitali ambao unasambaza habari kama moto wa nyika.
a new challenge that your father, who you learned so much from, who was also a president of the General Conference, never had to deal with, which is social media and the digital world that spreads ideas like wildfire.
Na katika muktadha huu kuna dhana nyingi na mafundisho tofauti ambayo yanasambazwa si katika eneo dogo tu, lakini yanakuwa katika ulimwengu mzima.
And in this context, we've had many ideas, many different doctrines and ideologies that were not just regional, they became global very quickly.
Na ungepaswa kusaidia kulitengeneza kanisa katika namna ambavyo unaweza kuokoa ukweli wa leo kutoka katika mashambulizi haya yenye kuangamiza.
And you've had to help structure the church in a way where the truth, the present truth in our doctrines could be saved from this onslaught of attacks.
Hii ni sawa na kanisa la awali katika njia nyingi, wakati ambapo walipaswa kustahimili na kupambana kwa ajili ya ukweli.
This was similar to the early church in many ways, where they had to handle that and struggle through it. What were your thoughts as this was happening?
Nini yalikuwa mawazo yako wakati haya yalipokuwa yakitokea, na uzoefu wako ni upi?
And how did you experience
Katika mahojiano hayo utaona kwamba nini alichoulizwa. Aliulizwa alikuwa baba yake alikuwa rais katika ulimwengu huu wa social media. Social media ni mitandao ya kijamii. Anasema kumekuwepo na kuzuka kwa injili ama dhana ambazo zimekuwa zikienea kama moto, kama umeme, lakini zikieneza mafundisho tofauti tofauti, mafundisho tofauti tofauti. Sasa kwa namna gani ambavyo wanaamua kujadili jambo hili? Ujue jambo linapojadiliwa tutaenda kuona ni kwa sababu ya matokeo fulani yanayotokea, ndipo watu wanakaa mezani kujadili Kumbuka kipindi cha Kristo katika kitabu cha Yohana, tufike hapo kitabu cha Yohana 11, wakati Kristo alipofanya kazi yake. Lakini tutaenda kuona, je, suala kubwa ni kwa nini kuwepo kwa independent ministry ambazo hazijaungana General Conference, zinazokaa fanya kazi kupitia zinazotumia pia mitandao kwa ajili ya kufikishia watu ujumbe. Je, suala ni hilo? Kwa sababu katika mahojiano utaona mzigo mkubwa ni kwamba kuna huduma ama kuna ministry ama kuna huduma binafsi ambazo za watu wanaoendesha. Kama hivi tunaweza kujifunza pamoja kupitia YouTube, kupitia Facebook. Kuna wengi ambao wanaweza kupata fursa, wengi wanapata fursa ya kusikia masomo haya. Lakini je, suala ni watu kujifunza kupitia mitandao hii ya kijamii au suala ni kitu gani? Tutaenda kuona nini ambacho kinafanya viongozi wajadili, nini kipo nyuma, na hicho tutaenda kukiona vizuri mpenzi mtazamaji, katika kitabu cha Yohana sura ya 11, Yohana sura ya 11 na mstari wa 47. Wakati Yesu alipomfufua Lazaro, na makutano wakaanza kumwamini kwa nguvu, wengi wakaanza kuamini ujumbe aliokuwa akiutoa. Nini ambacho viongozi walikifanya, makuhani walikifanya, na kipindi kile tunazungumzia habari ya Sanhedrini, wakuu wa makuhani na Mafarisayo na Marabi, nini ambacho walikifanya kama matokeo baada ya Yesu kuona huduma yake ikienda kwa kasi? Lakini tunaenda kuona Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji ambaye Mungu alimtumia kwa ajili ya kuandaa njia ya kuja kwa mwana wa Mungu, ya kuzaliwa kwa Masihi. Katika kuzaliwa kwake mara ya kwanza, wakati alianza huduma yake kama independent ministry, nini ambacho alikifanya na kama mwitikio wa makuhani baada ya ujumbe kuenea, nini ambacho alikifanya? Tutaenda kuona. Alafu tuone hawa viongozi, hakuna jipya mpenzi mtazamaji. Yohana 11 mstari wa 47 anasema, basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza, wakasema tunafanya nini? Wakakusanya baraza wakasema tunafanya nini? Tunafanya nini? Anasema maana mtu huyu hafanya ishara nyingi, maana mtu huyu hatoa mafundisho mengi, tunafanya nini? Walikusanya baraza. Na hiyo ilikuwa ni baada tu ya Kristo kumfufua Lazaro. Kumfufua Lazaro. Sasa tunaona viongozi hawa baada ya yote haya kutokea, nini ambacho kinafanyika? Wanaanza kuhoji. Wanaanza kuhoji. Lakini swala nataka nikuambie, swala sio kutumia mitandao. Swala sio kutumia mitandao. Hii haijaanza leo mpenzi mtazamaji, ni maendeleo tu ambayo Mungu anaruhusu kwa ajili pia ya kueneza ujumbe kwa kasi ulimwenguni. Kwa sababu miaka ya nyuma huko, kwa wale huenda ambao walikuwepo na sisi ambao tulikuwa kipindi hicho tunakumbuka kulikuwepo na kaseti. Kulikuwa na kaseti kabla kujawa na WhatsApp, hakujawa na YouTube, hakujawa na Facebook. Masomo ambayo yalitolewa kama hivi ningetoa leo usingelisikia kwa muda huo. Lakini ilihitaji liingizwe katika kaseti, lipunguzwe kwa namna fulani, litumwe. Yaani ilikuwa ni mlolongo fulani ambao usingeupata kwa muda huo. Lakini leo mtu anaweza akazungumza Amerika ukamsikia ulimwenguni hapa. Ulimwenguni kote. Ulimwenguni kote. Lakini hili nataka nikwambie, hili sio shida. Tutaenda kuona shida ni nini viongozi hawa. Shida ni nini? Shida ni nini hasa ambayo inawasukuma kuanza kujadili mambo haya, kuanza kujadili mambo haya? Nini hasa shida? Nini hasa shida? Kitabu ni cha Mathayo. Twende msikilizaji, kitabu ni cha Mathayo, Mathayo sura yake ya 3. Kitabu ni cha Mathayo, Mathayo sura ya 3. Mathayo sura ya 3 tunaona wakati Yohana Mbatizaji katika huduma ya Yohana Mbatizaji alipoanza huduma yake kuhubiri, nini ambacho kilikuwa shida ya viongozi ya wakuu wa makuhani? Mstari wa kwanza anasema siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika. Fungu la pili.
Fungu la 3 anasema, kwa sababu huyo ndiye aliyenenewa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliye nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kwa hiyo inatuonyesha Yohana alipokuwa akihubiri akiwa ni unabii uliotabiriwa katika kitabu cha Isaya, Isaya sura ya 40, ndipo ambapo unabii ulitabiri ya kwamba atakuja atakayetengeneza njia. Na huyo aliyekuja kutengeneza njia kwa ajili ya kuzaliwa kwa mwana wa Mungu ni Yohana Mbatizaji. Ni Yohana Mbatizaji. Nakumbuka katika siku hizi za mwisho kitabu cha Malaki, huenda tusijifunze kwa undani leo. Kitabu cha Malaki 4 mstari wa 6 na wa 7, wa 5 na wa 6, tunaonyeshwa kwamba katika siku za mwisho Mungu atamtuma Elia. Elia katika siku za mwisho, lakini kama ilivyotajwa katika kitabu cha Yohana sura ya 3, Yohana alipoulizwa, turudi katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza. Yohana, kitabu cha Yohana sura ya kwanza, nini ambacho ni tatizo kwa viongozi hawa? Yohana sura ya kwanza, tufike Yohana sura ya kwanza na mstari wa 19, anasema, na huu ndio ushuhuda wake Yohana, Wayahudi walipotumwa kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe u nani? Wewe u nani? Swala si ilikuwa mahubiri ya Yohana, swala who was John? Nani alikuwa Yohana? Wakuhani walituma Walawi. Nakumbuka Walawi ndio waliokuwa wanashughulika na kazi za hekaluni. Hawa leo tunaweza tukasema ni wachungaji. Wachungaji walitumwa, wachungaji vijana, young pastors walitumwa kwa Yohana kuuliza, wewe ni nani? Sikia mstari wa 20, naye alikiri wala hakukana, alikiri kwamba mimi siye Kristo. Wao walijua kwamba huyu ni Kristo, alisema mimi sio Kristo, mimi sio Kristo. Kuna kitu nakitafuta hapa nakisoma, huenda tutarudi tena, ila kuna kitu nataka nikiunganishie na kile ambacho kimezungumzwa na Malaki katika Malaki sura ya 4 kuhusiana na Elia. Sitataja kuhusiana na somo hili kwa undani, huenda ni mbele ya safari, lakini kuna kitu nataka nikuoneshe hapa. Anasema katika mstari wa 21, wakamuuliza, ni nani basi? Yu Elia wewe? Sikia, ingekuwa kama ilivyotabiriwa na Malaki, ingekuwa ni yeye tu peke yake ametajwa, Yohana angesema mimi ni Elia. Lakini sikia alivyojibu. Sikiliza alivyojibu. Anasema hivi, wewe u Elia wewe? Akasema mimi siye. Wewe u nabii yule? Akajibu la. Basi wakamwambia u nani? Tuwape majibu wale waliotupeleka, wanenaje juu ya nafsi yako? Swala wewe ni nani? Moja, tutaenda kuangalia nini kingine? Tutaenda kuona ni nini kingine ambacho ni hoja kuu ambayo inawasukuma viongozi kukaa chini na kuanza kuangalia mambo haya, kuanza kuangalia kwamba wale ambao wanafanya kazi kwa kupitia huduma binafsi, independent ministry. Tutaenda kuona kwamba nini ambacho kilichokuwa nyuma ya mahojiano haya, nini ambacho kipo nyuma ya kile ambacho huyu rais aliyepita anakizungumzia. Sikiliza katika mstari wa 23 anasema, akasema mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, inyosheni njia ya Bwana, kama vile alivyosema nabii Isaya. Kwa nini alisema mimi ni sauti ya mtu? Kwa sababu Mungu angemtumia mtu yeyote kwa ajili ya kupaza sauti yake ya kutimiza unabii huu wa Isaya. The same to this time. Kile ambacho Yohana alikionyesha kwamba angalieni sifa ambazo zimetabiriwa katika kitabu cha nabii Isaya. Katika siku za mwisho Mungu atawatumia watu. Hatawatumia watu watakaoandaa njia kwa ajili ya marejeo ya mwana wa Mungu, marejeo ya Kristo mara ya pili. Atawatumia watu watakaoandaa watu kusimama. Atawatumia watu watakaowapatia watu ujumbe utakaoandaa kusimama kwa ajili ya marejeo ya mwana wa Mungu ya mara ya pili.
Hao ndio wanaotajwa katika kitabu cha Malaki sura ya 4, kwa sababu ile haikuishia tu. Yohana Mbatizaji alipozaliwa haukuwa ni wakati wa hukumu, siku kuu ya hukumu, kwa sababu bado hii itakuja kutimia katika kipindi cha sheria, alama ya mnyama, sheria ya Jumapili, lakini pia na katika adhabu kabisa ya mwisho. Kwa hiyo kile ambacho kimetabiriwa na Malaki bado hakijatimia kwa ukamilifu wake, kitazidi kutimia mpaka tunapozidi ukingoni kabisa mwa historia ya ulimwengu. Kwa hiyo viongozi walimuuliza Yohana Mbatizaji, wewe ni nani? Walimuuliza, wewe ni nani? Wewe ni nani? Basi akawaambia, mimi ni sauti. I am the voice. I am the voice. Mimi ni sauti ya mtu anayelia kutoka nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kwenye kitabu cha Isaya tumesoma Bwana anauliza, je, ni jambo dogo kukuita kuwa mtumishi wangu kwa ajili ya kurejeza, kwa ajili ya kuzirejesha kabila za Yakobo, kuinua kabila ya Yakobo, kuwarejeza Israeli waliofungwa, kufumbua macho ya vipofu. Sabato wengi, mpendwa mtazamaji, utaenda kuona ya kwamba wengi wanaojiita Waadventista wa Sabato sio watu ambao wamewekwa huru kupitia ukweli wa neno la Mungu. Washiriki kwa wachungaji wengi wamefanywa kuwa wafungwa na watumwa. Kwa hiyo Mungu anaita watu. Mungu anatumia watu katika siku hizi za mwisho kwa ajili ya kuvunja vifungo hivi ambavyo vimewafunga wachungaji, vimewafunga washiriki wasiweze kumtumikia Mungu na kumtolea ibada kwa uhuru, kwa dhamiri zao wenyewe, si kwa dhamiri za kuongozwa na watu. Nini ambacho waliendelea kukijadili?
One of the biggest challenges with social media today and with the internet is that people are deceived.
Moja ya changamoto kubwa katika siku zetu za leo zinazoikumba internet pamoja na mitandao ya kijamii ni kwamba watu wanadanganywa.
And in order to deal with that, you have to keep pointing people back to the Word of God and appropriate
Na ili kuepukana na hilo ni kuwaelekeza tu watu katika neno la Mungu na kuwaelekeza katika vyombo sahihi vya mawasiliano vya usambazaji kama vile media yako hapa.
communication dissemination, such as your podcast here, and things that are aligned completely with the church, not with independent groups or independent journalism that brings in all kinds of nefarious settings that are absolutely inaccurate and basically a lie.
Nadhani imeungana kikamilifu pamoja na kanisa na sio vikundi binafsi, wanahabari binafsi ambao wanaleta habari nyingi ambazo kiukweli hazipo sahihi na kiujumla ni uongo.
So you'll find all kinds of stuff on the internet.
Kwa hiyo unapata hayo yote katika mitandao.
But in order to make sure that you understand correctly, you've got to go back to the Word.
Kwa hivyo ili kuhakikisha kwamba unaelewa kwa usahihi, unapaswa kwenda katika neno la Mungu.
And that's why we try and encourage church members and leaders, you've got to stay anchored in the Word.
Na hivyo ndio maana tumekuwa tukiwatia moyo na kuhamasisha washiriki na wachungaji wetu kwamba wanapaswa kulishikilia neno la Mungu.
Beatitudes of Matthew chapter 5, verses 10 and 11.
Utaona amekuwa akiendelea akielezea katika nyakati hizi nini ambacho kinatokea. Anasema kile ambacho anakizungumzia Ted Wilson ni kwamba kuna huduma binafsi ambazo hazijawa connected na General Conference. Na anamwambia tofauti na zile ambazo ni huduma binafsi lakini zimeungana zinafanya kazi chini ya mfumo wa General Conference. Kwa hiyo anasema hizi ziko sawa. Hizi ziko sawa. Kwa hiyo anasema iwe binafsi sawa, yani leo The Final Warning TV ikaunganishwe na General Conference, kwamba ifanye kazi kwa misingi ile ile, isiwe independent kwa kufanya kazi kwa kuongozwa na Roho wa Mungu kutumia Biblia na roho ya unabii, kiongozi akiwa ni Kristo peke yake. Lakini anasema ni zile tu ambazo haziko chini ya vikundi binafsi, watu binafsi, ama namna nyingine waandishi wa habari binafsi. Kwa hiyo hoja si kuwepo kwa huduma binafsi zinazoendesha huduma yao kwa kupitia pia mitandao ya kijamii. Hiyo sio hoja. Hoja ni kwamba hazijaungana na mfumo wa General Conference. Hiyo ndio hoja kubwa. Hiyo ndio hoja kubwa. Kwamba kwa nini hizi ministry zinazoenea kwa kasi, anasema zinaenea kwa kasi mno, lakini anasema kwamba hazijaungana na General Conference. Lakini tutaenda kuona nini alichokizungumza kwamba hizi huduma zinalichana kanisa, Zinaligawa kanisa. Ndicho alichozungumza. Sikiliza. Sikiliza. Kitabu ni cha Luka. Twende hapo msikilizaji. Ni kitabu ni cha Luka. Kitabu ni cha Luka sura ya 20. Nini ambacho Yesu wakati akiendelea na huduma yake, nini ambacho Yesu wakati akiwa akiendelea na huduma yake, nini ambacho Mafarisayo walimwambia kukifanya? Tutaenda kuona hoja ni nini? Hoja ni nini? Luka 20 mstari wa kwanza anasema, ikawa siku moja alipokuwa akiwafundisha watu hekaluni na kuhubiri habari njema, wakuu wa makuhani na waandishi pamoja na wazee walimtokea ghafla. For sudden, wakuu wa makuhani wamemtokea. Nini waliuliza? Fungu la pili anasema, wakamwambia wakisema, tuambie, unatenda mambo haya kwa mamlaka gani? Kwa hiyo hoja ni authority. Hoja ni mamlaka. Unatenda mambo haya, unahubiri injili hii kupitia media ya The Final Warning TV bila kuungana na kanisa lolote lililo chini ya General Conference kwa mamlaka ya nani? Lakini nitaenda kukuambia ili wale ambao wanawiwa kumtumikia Mungu akiwa huru, usisite kusonga mbele. Tutaenda kuona vizuri ni mamlaka ya nani? Ni mamlaka ya nani? Ni mamlaka ya nani? Sikia fungu la tatu nasema, akajibu akawaambia, nami nitawauliza ninyi neno moja, niambieni, ubatizo wa Yohana je, ulitoka mbinguni au kwa wanadamu? Wakahojiana wao kwa wao wakisema, kama tukisema ulitoka mbinguni, atasema basi mbona hamkumwamini? Kwa hiyo Yesu naye aliwauliza, niambieni, ubatizo wa Yohana ulitoka wapi? Ubatizo wa Yohana ni nani aliyempatia mamlaka Yohana Mbatizaji kubatizwa? Niambieni, who gave John the Baptist authority to baptize people? Nani alimpatia mamlaka Yohana Mbatizaji kubatiza? Ni nani alimpatia mamlaka? Jua wako viongozi wengi na wako watu wengi leo wanachanganywa na mambo haya. Watu wanapoona kwamba wengi wanahubiri injili hii ya siku za mwisho, wakiwaandaa watu kujiandaa kusimama na Kristo, kuwaelekeza mahali sahihi Kristo alipo, chumba cha pili, na ni nini hasa tunapaswa kufanya tunapoenda katika wakati huu, tunapoishi katika wakati huu. Wengi wachungaji wanainuka, wachungaji ambao tumeambiwa wameketi katika nyumba ya ufungwa, wanainuka wakilia wakisema those people are offshoots, wale watu ni waasi. Lakini tutaenda kuona Mungu ana mpango gani kwa independent ministries. Tunaishi katika kipindi muhimu sana cha historia ya ulimwengu huu, na natamani tuone kabisa hiki ni kipindi muhimu, kinahitaji watu, kinahitaji watu ambao wako tayari kumtii Mungu akiwaelekeza kwenda mahali popote kwa sauti moja, pasipo kuangalia hawa watasema nini, watalia nini, watafanyaje. Mungu alisema katika kitabu cha Mathayo 10:16, Mathayo 10:16 anasema, nawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Usitegemee mbwa mwitu. Kama ushae kupita mahali penye mbwa utaelewa tu, lazima utabwekewa tu. Lakini mjumbe wa Mungu katika Desire of Ages anasema kule kubweka kwa mbwa hakutawatisha, kwa sababu wamepewa mamlaka, wamepewa mamlaka. Kwa hiyo hoja ni nini? Hoja ni kwamba wanafanya kazi si chini ya General Conference. Hiyo ndio hoja. Wanafanya kazi si chini ya mfumo wa General Conference. Hawatumwi na union, hawatumwi na conference, hawatumwi na division. Hiyo ndiyo hoja inayofanya Ted Wilson, na kumbuka anavyojadili huyu Ted Wilson, ulimwengu mzima viongozi wanaamini hivyo, kwa sababu sauti na kelele ni zile zile duniani kote za viongozi, zikiwaona wale ambao hawafanyi kazi chini yao, lakini si kwamba wanawaandaa watu kwenda kuwa wawezi, wakabaji na wazinzi. Wanawaandaa watu kusimama na kurejea misingi ya kweli, lakini wanaona ni offshoot.
Hoja ni authority, mamlaka. Wanafanya kazi kwa mamlaka ya nani? Wanahubiri kwa mamlaka ya nani? Ministry zao ziko chini ya mamlaka ya nani? Hoja si kutumia social media, kwa sababu hata wao wanatumia. Hoja sio hiyo. Hoja ni nini? Mamlaka. Hoja ni mamlaka. Lakini utaona nini amekizungumza. Tutaenda kupita kote huko, mpenzi mtazamaji, wala usiogope. Tutaenda kuangalia kabisa ni nini Mungu anatuita kukifanya katika wakati huu, lakini ni mamlaka gani ambayo inawatuma watu kwenda kazini. Yohana Mbatizaji, Yesu ambaye ni kiongozi wetu, wana matengenezo wa awali kina Martin Luther. Lakini usisahau mpenzi mtazamaji, katika kipindi kile, kipindi cha Wayahudi, kile ambacho kiliitwa kanisa la mfumo wa Kiyahudi, ndio ambao walikuwa mstari wa mbele kuwatesa watu na kuwaua. Na historia inajirudia. Historia inajirudia. Wale ambao watawaua watu wa Mungu, Waadventista wa Sabato, wanafunzi wa kweli katika kipindi hichi, ni mfumo huu ambao unaitwa mfumo na kujiita ni kanisa. Kujiita ni kanisa la Kristo, lakini si Kristo wa mbinguni. Sikia, utaona kwamba nini alikizungumza tena, akaelezea ni kitu cha ajabu Ted Wilson kwa kuangalia, kwa kuona kwamba huduma hizi zikiendelea, nini ambacho alijifananisha yeye na kile Yesu alichokisema katika kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 5. Mathayo sura ya 5 mstari wa 10, kwamba heri ninyi watakapowaudhi na kuwashitaki. Sasa sikia, kwa sababu ameona ministry nyingi zinaweka wazi uovu wake, na si kitu cha ajabu. Si kitu cha ajabu. Desire of Ages, Desire of Ages, page 541 paragraph 1, Tumaini la Vizazi Vyote. Na Tumaini la Vizazi Vyote, mpenzi mtazamaji, tunatumia hiki kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote. Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 409, haya kwanza inasema Yesu aliweka wazi vitendo viovu vya makuhani. Si ajabu. Mathayo sura ya 23 unaweza ukaenda kusoma vizuri kabisa. Yesu aliweka wazi vitendo viovu makuhani. Kwa hiyo makuhani wanapoona vitendo vyao viovu walivyovitenda hadharani. Unajua kile ambacho kinawekwa wazi ni kile ambacho kimetendwa hadharani pasipo kufanyiwa toba. Uongo uliotumwa kupitia media. Maana wengi wanasema mfuateni binafsi. Ni sawa atafuatwa binafsi. Habari gani kwa hao waliosikia uongo wake? Habari gani? Kwa hiyo kufanya hivyo ni kuwasaidia pia waliosikia, kuwafumbua macho ya vipofu. Na huo ndio wito ambao Mungu amewaita watumishi wake katika siku za mwisho. Kwa hiyo kwa kuona uasi ambao umekuwa akiufanya kiongozi umewekwa wazi hadharani, viongozi, na tumejua kabisa uasi unachongwa katika makao makuu ya viongozi wengi, wanafanya uasi wa hadharani. Lakini kwa sababu wachungaji wengi wamefanywa kuwa watumwa, hawawezi kuinua sauti zao na kutoa onyo kwa viongozi hao. Wanaogopa. Wanaogopa. Sikia. Kwa hiyo analinganisha kile ambacho Yesu alikizungumza katika kitabu cha Mathayo.
10, 11, and
Muktadha wa kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 10 hata wa 12.
12. Blessed are those who are persecuted for righteousness' sake, for theirs is the kingdom of heaven.
Heri ninyi watakapowatesa na kuwaudhi, na heri ninyi watakapowatukana na kuwanenea kila habari mbaya ya uongo, hata kama ni katika mitandao, nikiweza kuongezea hapo, na kuwasingizia kila habari mbaya kwa uongo.
Blessed are you when they revile and persecute you, even on social media, if I can add that in, and say all kinds of evil against you falsely for my sake. Rejoice and be exceedingly glad, for great is your reward in heaven, and for so they persecuted the prophets who were before you.
Furahini na kushangilia, kwani ndivyo walivyowatenda manabii waliotangulia kabla yenu.
So when you recognize that the devil is involved in twisting truth, you then actually praise God that you can be a witness and help to set it straight.
Hivyo unapotambua Shetani anajihusisha katika kuupotosha ukweli, na hivyo unaweza ukamshukuru Mungu kwamba unaweza ukaweza kuwa shuhuda na kusimama kwa unyofu.
And I think that's probably when we're talking about social media and about the internet and all of that, we need to remember that the most important thing is to help build up the church, build up the Lord, build up his truth, and not tear down.
Na hivyo tunapozungumzia kuhusiana na internet na mitandao ya kijamii, tunapaswa kukumbuka kwamba kitu cha msingi zaidi ni kusaidia kulijenga kanisa, kujenga katika Bwana, kujenga katika ukweli na sio kulichana.
And that's why it's important for people to go to official church sources in order to find accurate news as opposed to all kinds of salacious stuff that circulates everywhere.
Na hivyo ni vyema kwa watu kwenda katika nyenzo rasmi za kanisa ili kwamba waweze kupata habari sahihi mbali na zile ambazo zinasambaa kila mahali ambazo huenda si sahihi.
But again,
Kwamba wanamnenea kwa kumsingizia. Wanamnenea kwa kumsingizia. Lakini tumeona hoja kubwa si kwamba huduma za mtandao ziwepo. Hoja kubwa ni mamlaka gani? Na hichi ndicho ambacho kiliwafanya watu wengi kuogopa kumwamini na kumkiri Kristo wakati ule. Kuogopa na kuamini Injili ya mitume kipindi kile. Walitishiwa kuhusiana na mamlaka, kwamba watu hawa wanatenda mamlaka chini ya nani hadi muamini? Ni waongo. Msiamini masomo tu ya mtandao, msiamini. Alafu wao wanatumia mtandao. Hoja si mtandao. Hoja ni mamlaka. Lakini si mamlaka tu peke yake. Sikiliza kitabu cha Yohana 12. Twende hapo msikilizaji. Kitabu ni cha Yohana 12. Twende hapo, ni kitabu cha Yohana 12 na mstari wa 19. Anasema, basi Mafarisayo wakasemezana wao kwa wao, mwaona kwamba hamfai neno lolote? Tazameni, ulimwengu umekwenda nyuma yake. Kwa hiyo nini ambacho viongozi walikiogopa wakuu wa makuhani? Ni influence, mvuto ambao Kristo alikuwa nao kwa watu. Na ndicho ambacho viongozi wanakiogopa leo. Mvuto ambao independent ministries, independent ministers, wajumbe ambao wamejitoa kumtumikia Mungu wakimtegemea Mungu binafsi na huduma zao binafsi, mvuto wake ulimwenguni unavyoenea kwa kasi ndicho kinachowatisha wakuu wa makuhani leo. Kwa hiyo wanatafuta namna ya kunyamazisha, but there will be no means to silence the true preachers of these last days. Hakutakuwa na njia ya kuzuia wajumbe ambao Mungu amewaita kwa kazi yake katika siku za mwisho. Hakuna njia itaweza kuzuia. Kwa hiyo nini ambacho kinawaogopesha? Ni namna ambavyo wajumbe hawa ni mvuto wanaokuwa nao unaozidi kuenea kwa kasi. Anasema tazama, ulimwengu umekwenda nyuma yake. Umekwenda nyuma yake. Katika kipindi kile cha Amos alikutana na hoja ya namna hiyo. Twende kitabu cha Amos. Amos ni Amos sura ya 7. Tufike kitabu cha Amos sura ya 7. Nini ambacho Amos aliambiwa? Ni Amos sura ya 7 mstari wa 10. Amos 7 mstari wa 10 anasema, ndipo Amazia kuhani wa Betheli akapeleka habari kwa Yeroboamu mfalme wa Israeli akisema, Amos amefanya fitina juu yako kati ya nyumba ya Israeli. Nchi haiwezi kustahimili maneno yake. Nchi haiwezi kustahimili maneno yake yote. Sema Amos amefanya fitina. Amos amefanya fitina. Nchi haiwezi kustahimili maneno yake tena. Tunafanya nini? Ulimwengu mzima hauwezi kustahimili maneno ya wajumbe haya. Kwa hiyo nini ambacho kilisukuma? Kilisukuma viongozi wa wakati ule, viongozi wa wakati ule ni influence, mvuto ambao Yesu alikuwa nao, mvuto ambao Yohana Mbatizaji alikuwa nao, mvuto ambao kina Martin Luther mitume walikuwa nao, ndicho ambacho kiliwakasirisha na kuwatia hasira, kuwatia hasira wakuu wa makuhani. Ndio maana wakasema hawa wanalichana kanisa, wanaligawa kanisa. Ni mara ngapi tumekuwa tukisikia kauli hizo kwamba wale ambao wanahubiri ujumbe unaopingana na kanuni za makanisa, zile zinaitwa kanuni za makanisa, wale ambao wanahubiri kinyume na kanuni hizi wanaligawa kanisa na kuitwa offshoot. Kuitwa offshoot. Tunakumbuka katika kipindi cha Mfalme Ahabu. Mfalme Ahabu katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 22. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 22 tutaenda kuona kitu cha ajabu kabisa. Wafalme wa Kwanza sura ya 22. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 22 tunakutana na Mfalme Ahabu.
Ahabu ambaye leo tunajua ni General Conference President, kiongozi ambaye rais wa General Conference, Ahab, kwa sababu ya uasi aliokuwa nao aliwachukia wajumbe wa Mungu waliohubiri ukweli. Hapa tunakutana na manabii Mikaya. Wafalme wa Kwanza sura ya 22 mstari wa 8. Tufike hapo mstari wa 8, tunaweza kuanza mstari wa 7. Anasema, lakini Yehoshafati akasema, je, hayupo hapa nabii wa Bwana tena tumuulize yeye? 8. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, yupo mtu mmoja ambaye tungeweza kumuuliza Bwana kwa yeye, yaani Mikaya mwana wa Imla, lakini namchukia kwa sababu alibashiri mema ila mabaya. Kwa nini Ahabu alimchukia Mikaya? Kwa sababu hakuwa anambashiria mema aliyokuwa anayataka yeye. Kwa hiyo Ahab alitaka Mikaya ahubiri kulingana na msimamo alionao yeye, msimamo wa uasi. Hivi ndivyo viongozi wa kanisa wanavyohitaji. Wajumbe wa Mungu, wachungaji. Na wachungaji wengi wamefanywa kuwa mbwa bubu, kama vimbwa vitoto. Oh, ukikiita tu kinasogea. Wachungaji wamefanywa kama vimbwa vitoto, havina akili wao wenyewe kufanya maamuzi. Kwa hiyo unaelewa vile kimbwa kitoto kinavyokuwa. Na kitabu ni cha Isaya 56 fungu la 10, 9 mpaka 10. Na mbwa hao ni wachungaji wasiojua neno. Hawabweki. Hawabweki. Mfanye kuwa kama mbwa watoto. Sikia. Anasema hivi, yupo, alisema yuko nabii ambaye tunaweza kumuuliza Bwana kwa ajili yake. Ninajua kabisa nabii yule anaongoza na Bwana. Tunaweza kumuuliza Bwana kwa ajili yake, lakini namchukia kwa sababu anibashiria yaliyo mema. Sasa kitu cha ajabu, hebu angalia wale ambao anawaita kwamba ni offshoot, alimuita offshoot lakini anaamini Bwana anamuongoza. Something was wrong. Na wengi ambao wanawachukia wale ambao wanafanya kazi, wamejitoa kwa ajili ya kutangaza ujumbe, lakini si kwa kufungamana na mfumo wa General Conference. Wengi wanapaswa kushukuru. Wengi wanapaswa kushukuru. Ni swala la kujiuliza, kama si Bwana angewainua watu katika kipindi hicho, mimi ningekuwa wapi leo katika maisha yangu ya kiroho? Ningekuwa naamini nini mpaka leo kama sio huduma ambayo Mungu amewatumia wale ambao wamejitoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu wakimtegemea yeye peke yake? Mimi ningekuwa wapi? Wewe ungekuwa wapi? Kwa hiyo watu wanapaswa kushukuru uwepo wa watu hawa, uwepo wa watu hawa tu. PK 675. Tunaambiwa kwamba leo wanahitajika watu katika kazi ya matengenezo. Kunahitajika kuwepo watu kama Ezra na Nehemia, watu ambao hawatakaa kimya wakati makosa yakitendeka. Uwepo wa watu hao, watu wataelewa ya kwamba kwa mtu anayekemea dhambi, Roho wa Mungu anakaa ndani yake. Ndio maana Ahabu aliamini ya kwamba Mikaya kweli namchukia, hajawahi kunibashiria mema. Ni kwa sababu Ahabu alikuwa mbali, alienda mbali na maelekezo ya Mungu, alienda mbali katika uasi. Kwa hiyo kila ambacho Mungu alikituma alihitajika kukifanyia matengenezo. Nini ambacho alikiona ni kinafaa mbele yake? Ni kumchukia mjumbe badala ya kutii ujumbe. Hiki ndicho ambacho kinatokea leo. Hiki ndicho ambacho kinatokea leo. Badala ya watu kujitoa kutii ujumbe, wanawachukia wajumbe wanaotoa ujumbe huo. Desire of Ages, Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 373, tunaambiwa kwamba kumchukia mjumbe wa Kristo ni kumchukia Kristo wenyewe. Isaya 58 ni wakati pekee ambao Bwana anawaita watu wake. Isaya 58:1, piga kelele usiache, paza sauti kama tarumbeta, huwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi yake. Ni habari gani Isaya angesema siwezi kufanya hivyo? Mika 3:8. Kitabu ni cha Mika. Kitabu ni cha Mika 3 mstari wa 8. Tufike hapo msikilizaji. Kitabu ni cha Mika 3 mstari wa 8.
3 mstari wa 8, neno la Bwana linasema, tuanze na 7. Na hao wanaonaji watatayarika Mika 3 mstari wa 8 anasema, na hao waonaji watatayarika na wenye kubashiri watafadhaika, naam hao wote watajifunika midomo yao, kwa maana hapawa na jawabu la Bwana. Fungu la 8, bali mimi hakika nimejaa nguvu kwa roho ya Bwana, nimejaa hukumu na uwezo, nimhubiri Yakobo kosa lake na Israeli dhambi yake. Kwa sababu Bwana amewaita watumishi wake, Bwana ametuita watumishi wake katika kipindi hiki kuwarejeza watu wake waliofungwa katika nyumba ya utumwa Israeli. Jiandaeni kukutana na Bwana wako. Jiandae kukutana na Bwana wako. Jiandae kukutana na Bwana wako. Huo ndio ujumbe ambao Mungu anawatuma wajumbe wake kuwanenea wale waliofungwa, kuwafumbua macho vipofu ili wapate kujiandaa. Ahabu alimchukia. Viongozi leo wanachukia wale ambao kama huenda wangeshirikiana nao, huenda ingekuwa na ufanisi mkubwa sana, kwa sababu wengi wao waliojitoa kufanya independent ministry, japo ziko independent ministry ambazo zimejitoa kwa ajili tu ya maslahi yao binafsi, lakini wale ambao kweli wamedhamiria kwa ajili ya wokovu wa maisha yao na wokovu wa roho za wengine ni watu ambao kweli wamejitoa kwa kujikana nafsi. Ukiachana na wale ambao wachungaji walioingia tu kwa ajili ya kupata ijara, kwa ajili ya mishahara tu, and nothing else is up on their minds. Hakuna kingine wanakitafakari kwenye akili yao. Makambi yanapita na mapita. Nini msisitizo mkubwa? Ni pesa, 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 pesa. Wapenda pesa, lovers of money. Badala ya kuwaita watu kurejea katika msingi wa kweli, uhamasishaji wa ulafi unaendelea, lakini watu toeni pesa. Hawa ndio ambao wanachukuliwa ni wajumbe wa kweli. Yeremia 12. Yeremia 12. Tufike hapo msikilizaji. Yeremia 12 na mstari wa 10. 12 Yeremia na mstari wa 10 anasema, wachungaji wengi wameliharibu shamba langu la mizabibu. Hiyo ndio kauli Yesu anayesema, wachungaji wengi wameliharibu shamba langu la mizabibu. Wachungaji wengi wameharibu kanisa langu. Wanajiita ni wachungaji walio chini ya mfumo, lakini ndio wa kwanza mstari wa mbele kuliharibu shamba langu la mizabibu. Kwa namna gani? Sikia. Kwa namna gani? Wamelikanyaga fungu langu chini ya miguu yao, wamefanya fungu langu zuri kuwa jangwa na ukiwa, kuwa jangwa na ukiwa. Anasema wachungaji wengi wameliharibu shamba langu la mizabibu, wamelifanya kuwa ukiwa. Hakuna chakula. Pesa inaingia, no food. Mungu anasema wachungaji wameliharibu shamba langu la mizabibu. Wachungaji wengi wameliharibu shamba langu la mizabibu, wamelikanyaga na kulifanya kuwa ukiwa. Na ndio naona nini ambacho Ted Wilson anakizungumza, kuwafanya wale ambao wanahubiri uongo kuwa wa kweli, wale ambao wanahubiri ukweli kuwa wa uongo. Isaya sura ya 5. Tufike hapo msikilizaji. Kitabu ni cha Isaya sura ya 5. Kitabu ni cha Isaya sura ya 5. Mungu alitoa onyo katika mstari wa 20, anasema ole wao wasemao kwamba uovu ni wema na kwamba wema ni uovu, watiao giza badala ya nuru na nuru badala ya giza, watiao uchungu badala ya utamu na utamu badala ya uchungu. Hiki kitu anakichanganya Ted Wilson, kwamba uongo unafanywa kuwa ni wa ukweli, ukweli ufanywe kuwa ni wa uongo. Wale ambao wamejitoa kuhubiri ukweli wa siku za mwisho, eti ndio hao wanasema wanalichana kanisa. Kwa namna gani?
Akiuliza ni kwa namna gani? Kwanza, tafsiri ya kanisa ni nini? Huenda hajaifahamu tafsiri ya kanisa. Sasa lengo ni kulijenga kanisa, kujenga neno la Mungu, sio kulichana. Kulichana kwa namna gani? Timotheo wa kwanza 4:8 anasema katika siku za mwisho wengi watajitenga na imani. Imani nini ambayo ni msingi wa imani yetu kama Waadventista wa Sabato? The Sanctuary Message, ujumbe wa huduma ya hekalu, ujumbe wa hema takatifu ni msingi wa imani yetu. Je, wachungaji wengi ambao huyu ambaye ni kiongozi anawasema ndio waliofungamana na mfumo, walio chini ya mfumo huu wa General Conference, walio wengi. Je, ujumbe huu wa hema takatifu wa hekalu wanauhubiri katika maneno yao na matendo yao? Nenda katika makambi, nikwambia ni namna gani utakutana na meza ya chakula cha wachungaji wakiwa wamejaa na kuonyesha how gluttonous are we. Ni walafi kiasi gani sisi? Wachungaji wengi wameliharibu shamba langu la mizabibu. Sema ole wao. Isaya 5:23. Ole wao walio hodari kunywa kileo chenye nguvu, na watu waume wenye nguvu kuchanganya vileo, wampao haki wenye uovu, ili wapewe ijara. Kwa hiyo ni lengo nini? Mane. Mane. Na tutaenda kuona wale ambao wanatoa pesa zao kwa ajili ya kusapoti uasi. Sikia, anasema hivi, wampao haki mwenye uovu ili wapewe ijara na kumwondolea mwenye haki haki yake. Hiki ndicho kinachofanyika. Mwovu anapewa haki, mwenye haki apewe haki yake. Ukweli unaitwa uongo, uongo unaitwa ukweli. Wayahudi walimfuata Yesu wakamwambia, unatenda haya kwa mamlaka ya nani? Unatenda haya kwa mamlaka ya nani? Unatenda kwa mamlaka ya nani? Kwa hiyo hoja ilikuwa ni mamlaka, authority. Ilikuwa ni mamlaka. Hoja si kwamba kwa nini unahubiri. Hoja si kwamba kwa nini mitandao ya kijamii, Facebook, WhatsApp, simu, YouTube, TikTok, Instagram na kwingine ambako wengine wanatumia. Kwa nini utumie kuhubiri Injili? Hii sio hoja. Kwa sababu hizi njia zimetumika ni kwa sababu tu ya technological advancement in communication. Ni kwa sababu ya maendeleo ya juu ya kiteknolojia katika mawasiliano. Kaseti zilikuwepo, barua zilikuwepo, ni mfumo ule ule. Kipindi cha kina Martin Luther, kanisa la Roman Katoliki ambalo kina Martin Luther waliinuka kupinga mafundisho yake ya uongo. Nini walikifanya? Walitaka kuchana na kuchoma moto machapisho yake. Na alikuwa akichoma moto machapisho yake. Hakuwa anatumia Facebook. Lakini kama Yohana Mbatizaji angekuwepo leo, angekuwa na independent ministry na angekuwa na independent ministry either mahali fulani ama mtandaoni. Angetumia. Kwa sababu makanisa mengi yamefunga mlango ukweli usiingie kwao. Wamefunga mlango wajumbe wa ukweli wasipenye katika malango yao. Lakini tutaenda kuona matokeo. Tutaenda kuona matokeo. Katika kitabu ni cha Acts of Apostles. Kitabu ni cha Acts of Apostles, Matendo ya Mitume, ukurasa wa 17. Wakati Kristo alipopaa kwenda mbinguni, kazi alimwachia nani kuifanya? Na Mungu amekuwa akitenda kazi kwa mtiririko huo huo unaolingana. Mtiririko huo unaolingana. Sikiliza, anasema hivi, for the carrying on of his work, Christ did not choose the learning or eloquence of the Jewish Sanhedrin or the power of Rome. Katika kuendeleza kazi yake, Kristo hakuchagua watu wa Kiyahudi waliokuwa wamepata mafunzo ya Kiyahudi wa katika baraza la Sanhedrin au nguvu ya Rumi. Anasema passing by the self-righteousness Jewish teacher, akiwapita walimu waliojitukuza waliojihesabia haki wa Kiyahudi. The master worker chose humble and learned men to proclaim the truths that were to move the world. Kiongozi wa kazi ambaye ni Kristo, master worker, kiongozi wa kazi ambaye ni Kristo, aliwachagua wanyenyekevu, watu wasioelimika kwa ajili ya kuzitangaza kweli zake katika ulimwengu wote, kweli zake ambazo zilienea ulimwenguni. Alichagua watu wanyenyekevu, watu ambao hawajaelimika katika vipimo vya elimu ya kidunia. Sikiliza, anasema hivi, these men he purposed to train and educate as the leaders of his church. Anasema watu hawa alikusudia, Kristo alikusudia watu hawa kuwafundisha na kuwaelimisha kama viongozi wa kanisa lake. Viongozi wa kanisa ni wapi? Je, ni wale ambao wamechaguliwa kwa kula, wenye PhD, professors, masters? No. These are apostate leaders. Hawa ni viongozi waasi. Lakini sikiliza kwa makini sentensi hii. Anasema hivi, watu hawa ambao ni wanyenyekevu na wasioelimika, ambao Kristo mwenyewe aliwachagua kwa ajili ya kazi yake. Sikia, anasema watu hawa alikusudia kuwafundisha na kuwaelimisha kama viongozi wa kanisa lake. Mungu anatambua presidents, treasurers, na nini na wengine wote huko. Anasema ni wale ambao amewachagua wanyenyekevu na wasioelimika kiasi cha kukataa kumsikiliza Mungu. Simaanishi kwamba ambao wenye elimu hizo hawatatumika. Wasioelimika ambao wako tayari kujishusha, kuwa tayari kufundishwa na Mungu, walio tayari kuachana na kiburi. Sikia, hao ndio viongozi wa kanisa. Anasema hivi, they in turn were to educate others and send them out with the gospel message. Anasema kisha wao walipaswa kuwafundisha, kuwaelimisha wengine na kuwatuma kwa ajili ya ujumbe wa Injili. Kwa hiyo Kristo aliwachagua watu kuwafundisha, alafu wao pia kuwafundisha wengine kwa ajili ya ujumbe wa Injili. Anasema that they might have success in their work, they were to be given the power of the Holy Spirit, ili kwamba wafanikiwe katika kazi yao, ili kwamba wafanikiwe katika kazi yao ambayo wali. Anasema ili kwamba wafanikiwe katika kazi yao walipaswa kupewa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kama ilivyo leo, Bwana anawamwagia Roho wake wajumbe wake waliojitoa, Roho Mtakatifu, mvua ya vuli, mvua ya masika, mvua ya vuli, kuandaa kwa ajili ya mavuno, kuandaa maisha yao, kusafisha maisha yao na kuwapatia nguvu ya kupata ushindi dhidi ya kila dhambi na majaribu, ili kuwa watendakazi waliodhamiria kuingia kazini. Sikia, anasema not by human might or human wisdom was the gospel to be proclaimed, but by the power of God. Anasema si kwa nguvu ya Mungu wala si kwa nguvu ya kibinadamu wala kwa hekima ya kibinadamu ujumbe ulipaswa kutangazwa, bali kwa nguvu ya Mungu mwenyewe. Bado hujaona kitu. Bado hujaona kitu. Bado hujaona kitu. Issue ilikuwa ni authority. Nani amewapa mamlaka wajumbe hapo? Nani amewapa mamlaka? Kitabu ni hicho hicho, Acts of Apostles. Acts of Apostles. Acts of Apostles 79 aya ya pili. Anasema the God of heaven, the mighty ruler of the universe, took the matter of the imprisonment of the disciples into his own hands, for many were warring against his work. Anasema Mungu wa mbinguni, kiongozi, yeye aliye mkuu wa malimwengu yote, alichukua jambo la kutiwa magerezani kwa wanafunzi wake katika mikono yake mwenyewe, kwa sababu watu walikuwa wakipigana vita dhidi ya kazi yake. Kwa hiyo watumishi wake walipokuwa wakiwekwa magerezani, alichukua ile jukumu katika mikono yake mwenyewe, kwa sababu wale hawakuwa wakipigana mitume kama hivi leo ambavyo viongozi wakuu wa makuhani wanavyowashambulia na kutukana watumishi wake. Hawapigani, hawashindani na wanafunzi hao, bali na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu atachukua jambo hilo katika mikono yake mwenyewe. Sikia, anasema hivi: by night the angel of the Lord opened the prison doors and said to the disciples, "Go, stand and speak in the temple to the people all the words of this life." Anasema katika usiku malaika wa Bwana alifungua milango ya gereza na kuwaambia mitume, nenda kasimame na kufundisha na kusema katika hekalu kuambia watu maneno haya ya maisha. Sikia, anasema this command was directly contrary to the order given by the Jewish rulers. Anasema amri hii ilikuwa moja kwa moja kinyume. Natamani unisikie vizuri hapa. Authority. Authority. Who are you? Who has given you authority to preach via the Final Warning TV without affiliated with any conference of the SDA Church? Who are you? Nani amekupa mamlaka ya kuhubiri ujumbe huu? Ujumbe wanaoita wa kulichana kanisa, wa kuligawa kanisa, wakati mwingine wakisema unatukana viongozi, unafanya nini, lakini ni kwa sababu ukweli leo unaitwa ni matusi. Yeremia 6:10. Anasema nani amewapa mamlaka? Sikiliza sentence hii. Anasema this command was directly contrary to the order given by the Jewish rulers. Amri hii ambayo malaika aliwaambia nenda, simama, ukahubiri, ukawaambie watu hekaluni maneno haya ya maisha. Anasema amri hii ilikuwa ni kinyume moja kwa moja na amri ya viongozi wa Kiyahudi. Sikiliza. Sikiliza. Anasema but did the apostle say we cannot do this until we have consulted the magistrates and received permission from them. Sikia, anasema lakini je, mitume walisema hatuwezi kufanya hivi mpaka tuwasiliane, tujadiliane, tuojiane na viongozi watupatie ruhusa ya kutenda hivi. Je, mitume alisema hivi? Sikia, anasema no, hapana. God has said, Mungu amesema nenda. Anasema Mungu amesema nenda. And they obeyed. Nao walitii. Who has given you authority? Bado hujaona kitu. Sikia, anasema they entered into the temple early in the morning and taught. Waliingia mapema hekaluni, waliingia alfajiri na mapema hekaluni na kufundisha. Kwa hiyo hawakufuatana na zile oda za wakuu wa makuhani. Wako watu leo ambao Mungu amewaita kweli kuwa wajumbe katika siku za mwisho, na Mungu angewatumia kwa ajili ya kuwasaidia wengi kwa talanta na karama ambazo amewajalia kwa ajili ya kuwasaidia wengi kusimama, lakini kwa sababu ya kutishwa na viongozi hawa, wengi anaingia katika media yake aidha na kuamua kabisa kuacha ujumbe ambao Mungu alitamani auhubiri kwa wengine, aidha kuondoa jumbe alizoziweka. Lakini tunaambiwa amri waliopewa mitume ilikuwa ni moja kwa moja kinyume na amri ya wakuu ya viongozi wa Kiyahudi. Bado hujaona kitu. Review and Herald.
Review and Herald, Juni 29, 1905. Review and Herald, Juni 29, 1905, paragraph ya 23. Anasema, "This is the last Sabbath that we shall be here together." Hii ni sabato ya mwisho kwamba tutakuwa pamoja hapa na hii ni siku ya sabato. Sikia, anasema, And I want to know how many in this congregation are ready to take on of the work of the Lord in advanced lines, ready to spend their time hunting and fishing for souls. Anasema nami ninahitaji kuona na kujua ni wangapi katika kusanyiko hili wako tayari kushikilia kazi ya Bwana katika viwango vyake, walio tayari kutumia muda wao kwa ajili ya kuwinda na kuvua roho za watu. Sikia, anasema Christ did not place. Sikia, anasema Christ did not place his fishermen disciples in a school to be educated for his work. Yesu hakuwaweka wanafunzi wake, mitume wake wavuvi katika shule ili waelimishwe kwa ajili ya kazi yake. Yesu hakufanya hicho kitu. Hakuwaweka mitume katika shule fulani, katika chuo fulani, katika C Baraton, katika C Andrews, katika C University of Arusha. Yesu hakuwaweka wanafunzi wake wavuvi katika shule ili waelimishwe kwa ajili ya kazi yake. Nini alikifanya? Sikia, anasema hivi, he took them to himself, bidding them follow him. Anasema aliwachukua kwake mwenyewe akiwaamuru wamfuate. Halafu they asked no questions but followed him. Hawakumuuliza neno lolote, hawakumuuliza maswali yoyote, bali walimfuata. Anasema today men will go straight from our churches to work in the harvest field. Leo watu wataenda moja kwa moja kufanya kazi. Leo watu wataenda moja kwa moja kutoka katika makanisa yetu kwa ajili ya kufanya kazi katika mashamba ya mavuno. Moja kwa moja. Nani amekupa mamlaka? Sikia, anasema hivi, they may never have laid on them the hands of ordination. Anasema kamwe, huenda kamwe hawatakuwa wamewekewa mikono ya kuwekwa wakfu katika vichwa vyao. Hakuwekewa mikono. This is a contest. Hichi ndicho nataka nikwambie. Mwingine anasema wewe ni mchungaji. Wanapoenda katika kazi, kumbuka kuna watu wataamini wabatizwe. Yohana Mbatizaji aliamini akabatiza. Wakuu wa makuhani wakamuuliza, unabatiza kwa mamlaka ya nani? Na ndio maana Yesu aliwauliza, ubatizo wa Yohana ulitoka wapi? Hakuwekewa mikono. Hakuwekewa mikono, alibatiza kwa mamlaka ya nani? Sikia, anasema huenda hawatawekewa kamwe, hawatawekewa mikono, but they will do work for God, lakini wataifanya kazi ya Mungu. Anasema and none are to forbid them, na hakuna mtu wa kuwazuia. Who are you to forbid them? Wewe ni nani kuwazuia? Wewe ni nani kuwazuia? Yesu aliwaita wanafunzi wake wavuvi. Hakuwaeka shule, hakuwaeka Baraton, hakuwaeka Andrews University, hakuweka University of Arusha ili kufundishwa kwa ajili ya kazi yake, mahali ambapo leo wachungaji wanaenda kufundishwa huko. Nani kawaweka huko? Desire of Ages page 101 inatuonyesha kabisa Yohana Mbatizaji hakupelekwa katika shule kama Kristo alivyozungumza kwenye Review and Herald, kwa sababu zilikuwa unfit for the work of God. Hazikufaa kumwandaa mtu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo hakupelekwa katika shule za theolojia ambazo leo hawa ambao wanaitwa wachungaji kwa sababu wameungana na mfumo ndio wanachukuliwa na ubiri ukweli. Lakini Kristo hakutambua kama watendakazi wake katika kipindi kile na watambui leo. Kwa hiyo utaona namna gani kile ambacho walikusudia kukifanya kupitia mahojiano hayo, nini ambacho kilikuwa ni hoja kuu.
Ni kwa nini mamlaka haya, ni mamlaka gani inawasukuma watu hao kufanya kazi yao? Lakini hiki kinachotokea, nini ambacho kitaenda kuendelea? Watakaa na kujadili tunafanya nini, kama walivyofanya kwa Kristo. Watajadili pia tunafanya nini kuwaacha watu hao, na watatafuta kila namna kwa ajili ya kunyamazisha ujumbe usiwafikie watu. Lakini kama ambavyo tumeona vizuri kabisa, shida si kuhubiri, shida ni mamlaka. Shida si kutumia mitandao ya kijamii, maana hata wao wanatumia. Na ndio maana Ted Wilson amesema kama ya kwake aliyekuwa akihoji naye imekuwa affiliated, imeunganishwa na mfumo. Lakini tumeona Yohana Mbatizaji alikuwa na independent ministry. Yohana Mbatizaji tumeona alikuwa na independent ministry. Lakini tunaona Kristo mwenyewe alikuwa na independent ministry. Ndio maana hakufanya kazi chini ya uongozi wa Wayahudi. Lakini si kwamba aliwachukia Wayahudi. Sio kwamba aliwachukia Wayahudi. Tuliona vizuri kabisa katika mfano somo ambao tuliangalia kuhusiana na mti wa mtini na mti wa mwaradani. Nini ambacho Kristo alikifundisha kupitia mifano hii? Independent ministry. Independent ministry. Lakini kingine nini tunaenda kukiangalia? Kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwa kasi katika wakati huu ni tamaduni za kidunia zikiingizwa ndani ya kanisa. Tamaduni za kidunia zikiingizwa ndani ya kanisa. Unaweza ukaangalia na kutafakari ni kwa namna gani kiongozi mkuu General Conference akiwa ni kiongozi ambaye anafuata desturi na tamaduni za wapagani za uvaaji wa pete. Leo tunashuhudia Waadventista wa Sabato wako wanavaa pete, wako wanavaa heleni, wako wanavaa cheni, wako wa Sabato wanavaa cheni, wanavaa heleni na mikufu. Je, mambo haya ni sahihi kwa Mwadventista wa Sabato? Lakini unaweza ukaona namna gani kiongozi mkubwa General Conference President, na ndiye wa kwanza anavaa pete. Hiki ni nini ambacho kinakuja akilini? Huenda tusiangalie kwa kina sana katika kitabu cha Kutoka 11. Kitabu ni cha Kutoka 11. Kitabu cha Kutoka 11 ndipo ambapo tunaona wapi ambapo wana wa Israeli kwa mara ya kwanza walizipata pete. Na nitasoma katika kitabu cha Kutoka 11 mstari wa kwanza, anasema Bwana akamwambia Musa, mstari wa pili, basi nena wewe masikioni mwa watu hawa, na kila mtu mume na atake kwa jirani yake, na kila mwanamke atake kwa jirani yake vyombo vya fedha na vya dhahabu. Bwana akawapa watu kibali machoni pa Wamisri. Zaidi ya hayo, Musa alikuwa ni mkuu sana katika nchi ya Misri, machoni pa watumishi wa Farao na machoni pa watu wake. Kwa hiyo tunaona kwa mara ya kwanza wana wa Israeli wakati wanaongozwa kutoka nchi ya Misri walitaka vyombo vya fedha, vyombo vya dhahabu kutoka katika Wamisri. Na vyombo hivi vya fedha ndivyo ambavyo walipewa heleni na vitu vingine hapo. Lakini hii hatutaiangalia kwa kina sana. Lakini desturi hizi zilikuwa ni za Wamisri. Na Mungu alikusudia kuchukua vyombo hivi vichache vya fedha na dhahabu ambavyo vilikuwa ni heleni. Utaona katika kitabu cha Kutoka 32 wakati Haruni aliposhinikizwa na watu wa Israeli pamoja na waliochangamana kwa ajili ya kutengeneza sanamu ya ndama ya dhahabu. Nini kilichofanyika? Aliomba wamletee miungu migeni, awaletee dhahabu, awaletee fedha, Awaletee heleni zilizokuwa katika masikio na zilikuwa ni za dhahabu. Lakini kwa nini Mungu alitaka hivi vitu avichukue? Ukisoma katika Kutoka 35 inatuonyesha kwamba alivichukua kwa ajili ya mpango wa baadaye wa kwenda kutengenezea hema takatifu, sio kuvaa heleni kama mapambo. Wakati Yakobo akielekea Betheli na familia yake, aliwaambia iondoeni miungu migeni iliyo kati yenu. Na utaona miungu iliyokuwa katika masikio yao, katika mikono yao, ni miungu ambayo ilikuwa ni pete na vitu vingine. Hizo zinajulikana wazi kabisa ni ibada ama ni miungu ya kipagani, miungu migeni. Lakini pia ni wakati gani tunaishi? Kama Yakobo alivyotaka watu wake waondoe miungu migeni iliyokuwa kati yao, kwa sababu ilikuwa ni kipindi cha wao kutakaswa. Ilikuwa ni kipindi cha wao kutakaswa. Nini ambacho Mungu anatuambia leo katika kitabu cha Kutoka 16? Utasoma sura ya 16, lakini hasa na tafakari yetu na umakini wetu ukisoma katika mstari ule wa 29 mpaka 30, tunaonyeshwa ni wakati ambao tunaishi katika siku ambayo ni siku ya upatanisho, na katika siku hii tunapaswa kutakaswa na dhambi zetu zote. Kristo akiwa patakatifu pa patakatifu mbinguni akifanya upatanisho kwa ajili yetu ili kutakaswa kwa dhambi zetu zote. Na moja utakaso ni kuondoa miungu migeni yote, kuvaa cheni, heleni, pete na kila namna. Hii ni wakati tunaoishi leo. Lakini si ajabu tunaona ni jambo ambalo linaenea kwa kasi. Waadventista wa Sabato wengi wanavaa pete, wanavaa heleni, wanavaa cheni, wanavaa mikufu. Ni jambo ambalo limezidi kuenea kwa kasi sana, lakini huu ni mpango wa shetani kuleta desturi za kidunia ndani ya kanisa. Nakumbuka sheria ya Jumapili, watu wataandaliwa katika wakati wa sheria ya Jumapili kwa namna ambayo maadili yao ndiyo yatakayozidi kupotoshwa hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, na hatimaye wanajikuta wamejiandaa kupokea chapa ya mnyama. Mtindo wa maisha. Haya yote Mungu anayazungumza katika wakati huu. Nini ambacho tunapaswa kufanya katika wakati huu? Kama wachungaji, kama viongozi, saa inakuja wengi ambao leo wanaambiwa tu kwamba hawa ni waasi na wanakata tamaa kusonga mbele, lakini saa inakuja hawatakuwa tayari kusikiliza na watainuka kwa ajili ya kuwashambulia wachungaji, kwa sababu wataona kabisa hakutakuwa na tumaini mbele yao, kwa sababu ya kusikiliza tu maneno ya wachungaji, maneno ya watu, maneno ambayo hayana msingi katika maandiko matakatifu. Katika kitabu cha maandiko ya awali, kitabu cha maandiko ya awali, katika kitabu cha maandiko ya awali sura inayosema The Close of the Third Angel's Message, sura inayosema The Close of the Third Angel's Message, Early Writings chapter 67, maandiko ya awali sura ya 68 inaonyesha namna gani wakati ujumbe wa malaika watatu utakapofungwa, wengi wataanza kutafuta nini ambacho kitawasaidia kusimama imara katika wakati ujao, lakini watakuwa wamechelewa, watakuwa wameshachelewa. Katika kitabu cha maandiko ya awali anasema, kisha nilimuona Yesu akiyavua mavazi yake ya kikuhani na kujivika mavazi halisi ya kifalme, Kichwani mwake zilikuwamo taji nyingi, taji juu ya taji. Alitoka mbinguni akizungukwa na jeshi la malaika. Mapigo yalikuwa yakiwaangukia wakazi wa dunia. Wengine walikuwa wakimtukana Mungu na kumlaani. Wengine waliwakimbilia watu wa Mungu na kuomba wafundishwe namna ya kuepuka hukumu zake. Baada ya kuona hakuna namna tena wanaweza kuepuka, lakini ahadi ya Mungu ilikuwa ni hakika. Ufunuo 3 mstari wa 10, kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda. Katika saa hiyo ya kujaribiwa, saa inayokuja kuharibu ulimwengu wote, Mungu ametoa ahadi ya ulinzi kwa wale watakaolishika neno la subira yake. Anasema hivi, mapigo yalikuwa yakiwaangukia wakazi wa dunia, lakini watakatifu hawakuwa na msaada wowote wa kuwapa. Chozi la mwisho kwa ajili ya wenye dhambi lilikuwa limetolewa. Ombi la mwisho kwa ajili yao lilikuwa limetolewa. Mzigo wa mwisho ulikuwa umechukuliwa kwa ajili yao, na onyo la mwisho lilikuwa limekwisha kutolewa. Wale ambao hawakulithamini neno la Mungu, anasema hivi, wengi walitamani uzima, lakini hawakufanya jitihada yoyote ya kupata. Hawakuchagua uzima, na sasa damu haikupatikana ya kuwatakasa wenye hatia. Hakuna tena mwokozi mwenye rehema atakayemwombea akisema, mwachilie, mwachilie mwenye dhambi muda kitambo kidogo. Wakati sasa muda upo, wakati sasa muda upo. Ni wakati wa kumtafuta Mungu maadamu anapatikana. It is time. Chunguza maandiko kwa ajili yako mwenyewe. Usisubiri kusomewa na mtu, kusomewa na mchungaji, kusomewa na askofu. Chunguza maandiko kwa ajili yako mwenyewe. Omba, omba. Somo lililopita tuliangalia namna gani tunapaswa kumlilia Mungu kwa ajili ya kupata nguvu ya kushinda kila dhambi, kushinda kila majaribu. Anasema waovu wengi walikasirika sana kadiri walivyoteswa kwa mapigo. Lilikuwa tukio la uchungu wa kutisha. Wazazi walikuwa wakiwashutumu watoto wao kwa ukali, na watoto kadhalika wakiwashutumu wazazi wao. Tena kaka wakiwashutumu dada zao, na dada wakiwashutumu kaka zao. Vilio vya maombolezo vilisikika kila upande, wakisema, wewe ndio ulinizuia, wewe ndio ulinizuia nisipata ukweli huu ambao ungeniokoa katika saa hii ya kutisha. Watu waliwageukia wachungaji. Kumbuka Yeremia ametuambia wachungaji wengi wameliharibu shamba langu la mizabibu. Na leo wanadanganya. Leo wanadanganya. Lakini uongo utaishia hapo. Utafika mwisho. Watu waliwageukia wachungaji wao kwa ghadhabu na kuwashutumu akisema, ninyi hamkutuonya. Mlituambia ya kwamba watu wote wataongoka, mkipaza sauti zenu na kusema amani, amani, kusudi muitulize hofu yote tuliyokuwa nayo. Hamkutuambia juu ya wakati huu, na wale waliokuwa wakituonya juu ya wakati huu mliwaita watu wazushi na waovu ambao wangetuangamiza. Lakini niliona kwamba wachungaji wa kuepuka ghadhabu ya Mungu, kuteswa kwao kulizidishwa mara 10 zaidi ya watu hao. Wakati saa itakapokuwa imekwisha, washiriki watagundua tulikuwa tumedanganywa. Tulikuwa tumedanganywa. Pamoja na kwamba wengine wangesema tulikuwa hatujui, lakini tunaambiwa The Great Controversy page 597, kutokujua sura ya 37, kutokujua hakutakuwa udhuru kwa ajili ya kosa lolote. Sababu unaweza usijue ukatembea njia ya kuelekea barabara nyingine na ukweli hujui, lakini utafika kule kule ambako sio sahihi ulikokuwa hujui. It is this time, ni katika wakati huu ndipo ambapo kila mmoja tunapaswa kumlilia Mungu na kumwambia Bwana, niongoze katika njia sahihi. Bwana yuko tayari kutuongoza. Bwana yuko tayari kutusaidia.
Bwana yuko tayari kutuonyesha ni wapi ambapo tunapaswa kupita, ni wakati gani, ni njia gani ambayo tunapaswa kuiendea. Bwana yuko tayari kutusaidia, lakini hayuko tayari kusimama ikiwa tutakuwa watu ambao tutatilia mashaka ahadi zake, tutatilia mashaka ukweli ambao ameuzungumza katika wakati huu. Mungu anaita kila mmoja katika nyakati hizi za mwisho kuwa mtendakazi kwa ajili ya kazi yake. Kwa kila kitu ambacho ametupatia, nguvu, sauti, kalamu, mali, fedha, vyote anatuita tuingie kazini kwa ajili ya kazi yake hasa ambayo anaitaka tuifanye, na kutenda kila jambo kwa hekima, kwa wakati na mahali sahihi. Tunazidi kuwaombea wale ambao wanatamani kuishi ujumbe wa kweli katika nyakati hizi za mwisho. Na ukweli ni kwamba tumekaribia ukingoni kabisa mwa historia ya ulimwengu huu. Tumekaribia ukingoni kabisa mwa historia ya ulimwengu huu. Ukingoni kabisa. Hakuna lugha ya kueleza ya kwamba tumekaribia ukingoni. Lakini swali linapokuja, kama ambavyo tumeendelea kujifunza masomo yaliyotangulia, malaika wanazidi kuuliza, aliuliza swali, muda karibu unakwisha. Je, mnaiakisi sura njema ya Yesu kama ipasavyo? Yesu alikuwa mtendakazi aliye huru, aliyejitoa kusimamia ukweli. Hakuogopa matukano, hakuogopa matusi, hakuogopa kejeli, hakuogopa kila namna ya dharau alizoletewa. Lakini daima alikuwa mwaminifu akiyatenda mapenzi ya Baba yake. Na wote ambao watamfuata Kristo, ambayo watasema Kristo yu ndani yangu, Roho wa Kristo atadhihirika katika utendaji kazi wao. Wote ambao wanatamani kuokolewa, wanatamani kuishi maelekezo ya Mungu, tunapoenda kupiga magoti kwa ajili ya ombi, niwakaribishe wakati mwingine tena tukutane kupitia media ya The Final Warning TV kwa ajili ya kujifunza yale yaliyo mapenzi yake. Basi tupige magoti kwa ajili ya ombi. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, tunasema asante kwa wakati huu wa pekee ambao umetujalia kusikia yaliyo mapenzi yako. Asante kwa neema yako ya pekee. Asante kwa ujumbe ambao umeuruhusu tuweze kuusikia katika jioni ya leo. Asante kwani umedhihirisha ya kwamba unatupenda pamoja na hila za mwovu za kujaribu kila namna ya kuzuia ujumbe wako. Asante kwa sababu umetuongoza kusikia yale ambayo ulitamani tuyasikie katika siku ya leo. Nazidi kumkabidhi msikilizaji wako, mtazamaji ambaye amepata neema ya kusikia ujumbe huu. Tunakusihi ukatupatie Roho wako Mtakatifu, atumwagie Roho wako Mtakatifu ili hatimaye tukaamshwe na kuimarishwa kusimama imara daima tukitetea kweli ya neno lako. Ni tumaini letu ya kwamba utazidi kutuongoza na kutulinda, kutupatia nguvu na uwezo wa kuweza kutenda kazi kama vile ambavyo wewe unatutaka tutende. Kupitia jina lako Yesu tunaomba tukiamini ya kwamba utatupatia nafasi nyingine na wakati mwingine tena. Kwa jina lako Yesu tunaomba tukishukuru. Amen.
Yesu huita kwa upole mwingi, akuita wewe nami. Moyoni mwetu ngoja hukesha, hukungojea wewe. Njooni kwangu mliochoka, njooni. Yesu huita kwa upole mwingi, akuita uje kwangu. Atuombea Usikawie, hutuombea sisi. Usidharau wema na huruma, huruma kwetu sisi. Njoni kwangu mliochoka, njoni. Yesu huita kwa upole mwingi, akuita uje kwangu. Siku za maisha hupita hima, hupita kwako kwangu. Usiku waja kifo kinakuja, huja kwako na kwangu. Njoni kwangu mliochoka, njoni. Yesu huita kwa upole mwingi, akuita uje kwangu. Fikiri juu ya upendo wake, upendo kwako kwangu. Dhambi zetu amekwisha samehe, msamaha ni yetu. Njoni kwangu mliochoka, njoni. Yesu huita kwa upole mwingi, akuita uje kwangu.